Kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Steven Barker ambaye ameamua kutangaza kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi, na hii yote ni baada ya kusajili wachezaji wapya ambao tayari ameshawataja na ameshawaongeza kwenye kikosi chake kuelekea msimu 2026 2027. Sasa hapa tunaenda kutazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini pia tunaenda kutazama wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili ili kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kubwa ya yote tutaenda kuangalia wale wachezaji ambao wamepigwa thank you au wameachwa na wekundu wa Msimbazi. Yote haya tunaenda kuyatazama hapa Tubone Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa kwa kuanza kabisa, bila kupoteza muda, tunaanza na wachezaji ambao wametemwa, ambao wamepigwa thank you na wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu unaokuja, na hao wengine si wengine bali ni Musa Pinpin Kamara aliyekuwa golikipa namba moja wa wekundu wa Msimbazi, lakini pia Edwin Barua, Joshua Mutale ambaye alikuwa ni winga, lakini pia Awesu Ali Awesu, lakini pia Omari Omari la bila kumsahau Mzamiru Yasini. Sasa hao ndio wachezaji ambao mpaka sasa wameachwa na wekundu wa Msimbazi, lakini kubwa kuliko ni kwamba kocha Steven Barker ametangaza wachezaji ambao wamesajiliwa na wekundu wa Msimbazi kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa bila kupoteza muda, tunaanza na wachezaji ambao wamesajiliwa, wachezaji wapya msimu huu wa dirisha kubwa. Tunaanza na Kevin Nashon ambaye amesajiliwa kutoka Pamba Jiji. Huyu ni kiungo mkabaji ambaye anakuja kuongeza nguvu eneo la katikati akiungana na Yusuf Kagoma. Lakini mchezaji mwingine ni Jabal mwenye miaka 23 kutoka kule Stellenbosch ya Afrika Kusini, kiungo mshambuliaji huyu, na Simba Sport Club wamemuongeza ili kuja kuongeza nguvu kwenye eneo la umaliziaji. Lakini mchezaji mwingine ni Ibrahim Doumbia ambaye anatokea kule AC Korofina ambaye ni kiungo mshambuliaji wakati anaweza kucheza kama namba 9, forcing namba 9 huyu ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini mwingine ni Telesco Makgalwa mwenye miaka 29, winga huyu mwenye uwezo wa kucheza winga zote mbili, yani winga pande ya kushoto lakini pia winga upande wa kulia kutoka kule South Africa Sekhukhune United. Lakini mchezaji mwingine ni beki wakati huyu mwenye miaka 23 kutoka kule Ivory Coast ambaye anakuja kuongeza nguvu kuungana na kina Lucien Delorme pale katikati ili kuongeza kuimarisha safu ya ulinzi wa wekundu wa Msimbazi. Naam, sasa hao ndio wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na wekundu wa Msimbazi kuelekea dirisha hili kubwa la usajili. Naam, sasa wekundu wa Msimbazi wanaelekea kwenye tamasha lao kubwa la Simba Day ambapo wametaraji kutangaza wachezaji ambao bado wajatajwa hapa, lakini kwenye Simba Day inakuwa kama surprise ambao watawa surprise wana Simba na watawataja. Lakini Tubone Media tupo kwa ukaribu kukufuatilia wachezaji gani hao ambao wameongezwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Yote haya utayapata hapa Tubone Media. Sasa hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Hii ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.